Gachagua. Na mimi nataka kuambia Wakenya hivi. Kama unaamini Gachagua ashatoka kwa siasa ya Kenya, hakuna haja ya kumuongelelea. Na nimesikia kiongozi mwingine hapa amesema ati Gachagua yeye ashatolewa, ati William Ruto hawezi bishana yeye. Mr. Speaker, if you allow me, wacha nijibu huyu member. Ile kitu mliona jana ilikuwa imefanywa na mtu anaitwa William Samoei Ruto. Alikuja pale kwetu akafanya kitu inaitwa Peace Caravan. Na alisema Peace Caravan number one, meeting number one itakuwa Murang'a pale Ihura Stadium. What happened yesterday ilikuwa kitu imepangwa already na government. So hata wakati Gachagua alienda pale na kuzimiwa hiyo kitu inaitwa mic, hiyo ni indirect speaking to Rigathi Gachagua, kumwambia yeye mwenyewe ndiye amepanga hiyo kitu. So wakati unakuja hapa kusifu William Ruto, it is very unfortunate. Si lazima yeye aende akaongee, akaseme anajua nani anaongea na in the first place. Nataka niwaambie tena Wakenya hivi. William Gachagua, I mean, William Ruto. William Ruto. Nataka kuambia Wakenya hivi. William Ruto.
William Gachagua.
I guess I'm, Mr. Speaker, I guess watu watanisamehea.
Amesema William Gachagua.
Watu watanisamehea, Mr. Speaker, kwa sababu I'm possessed with Rigathi Gachagua. Ile kitu kingine nataka kusema hivi. Hatujasahau na mtu anaitwa William Samoei Ruto. The moment tuko na wars kama Wakenya, he must be accountable. Nataka kusema hivi kwa nini? Nimesikia pia member mwingine hapa amekuja akasema hivi. Hatujasahau na mambo ya Adani na SHA. Kila mtu sasa lazima izungumzie. Sasa hata ukiuliza Mkenya hapa, what is the containment of kitu inaitwa SHIF? Ajui. Ukiuliza Mkenya ni SHIF, ni SHA ama ni SHE ama ni SHU. Hakuna mtu ana